Kama kuna watu wanaoifahamu Mashujaa vizuri, walioipambania kwa jasho na damu mpaka kufikia hatua Mashujaa inapanda Ligi Kuu Tanzania Bara, basi ni Abdul Omar Singso ambaye yeye amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Mashujaa ambayo ilipambania Mashujaa Football Club iweze kupata nafasi ya kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Atatupitisha kwa kifupi sana ni mambo gani ambayo walikumbana nayo wakati wakipambania Mashujaa Football Club kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara. Brother Singso, habari yako?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Tunapoizungumzia Mashujaa, kinachokuja akilini mwako cha kwanza kabisa ni kitu gani?
Cha kwanza kabisa, Mashujaa FC ndio timu pekee hapa mkoani Kigoma ambayo kwa sasa hivi inashiriki Ligi Kuu ya Tanzania na ni timu pekee hapa mkoani kwetu Kigoma. Hakuna timu nyingine zaidi ya hii timu yetu ya Mashujaa FC, na kwa kweli sisi kama wana Kigoma tunashukuru kwa uwakilishi wake na hapa tulipofikia ni kwa sababu ya jitihada za pamoja za wanakigoma na pia vile vile viongozi wa Mashujaa FC na timu ya Mashujaa FC, lakini bila kusahau chama cha soka cha mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kwa hayo machache ninaweza nikasema hivyo.
Katika michezo ambayo Mashujaa ilicheza, nachokifahamu mingi ulikuwa unasafiri na timu. Ni mchezo gani ambao unasema huu mchezo siwezi kuusahau kwenye maisha yangu yote wakati naipambania Mashujaa Football Club?
Katika michezo yote ambayo nimeweza kusafiri na Mashujaa FC na nimeishuhudia, na mchezo ambao siwezi nikausahau ni mchezo wa Mashujaa FC dhidi ya Mbeya City kule jijini Mbeya, wakati Mashujaa FC ikiwa inapambania kuingia ligi kuu, nikimaanisha ligi ya Championship, na hatimaye tuliibuka kidedea kwa goli 1-0 na kukata tiketi ya kuingia ligi kuu. Haikuwa kazi nyepesi kwa sababu ilikuwa ni takribani miaka 20 imepita Kigoma hatuna timu wakilishi ya ligi kuu isipokuwa ile mechi ya Mbeya City na Mashujaa FC ndiyo mechi ambayo iliamua hatima, na sasa hivi leo hii wana Kigoma tunashuhudia ligi kuu kwenye ardhi ya Watanganyika, ardhi ya hapa nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi siwezi nikaisahau.
Kwenye mechi zile mbili za playoff, moja ikifanyikia kwenye uwanja huu wa Lake Tanganyika na nyingine ikifanyikia kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, mchezaji aliyeonekana kuibeba Mashujaa kwa kiwango kikubwa alikuwa ni Abiudi, lakini baadaye aliondoka kwenye timu. Ni kitu gani kilitokea?
Wachezaji wengi wana ndoto zao na wengi wanapigania kukuza karia zao. Kwa hiyo kama mchezaji ni kweli Abiudi Mtambuku alikuwa ni mchezaji kinara wakati wa ligi ya Championship, na wakati mwingi sana alisaidia timu kupata matokeo, lakini baada ya kupanda hatua ya ligi kuu naye akawa na ndoto zake, naweza nikasema hivyo, kwa sababu alitamani kwenda mbali zaidi. Ukizingatia Mashujaa ndio ilikuwa imepanda na uhitaji waliokuwa na muhitaji ni timu nyingi. Kwa hiyo kwa kukuza karia yake aliona kuna mahala pengine ambapo panaweza pakawa ni bora zaidi na akachagua upande huo. Kwa hiyo kwa wachezaji ni kawaida na inatokea, tunaona wachezaji wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba alikuwa na ndoto zake na alitamani kukuza karia yake. Basi akapewa mkono wa kwaheri, akatafuta malisho mengine ambayo sasa hivi tunashuhudia alisajili na timu ya Kagera Sugar, yupo huko anatoa huduma. Kwa hiyo ni kawaida.
Baada ya kuwa Mashujaa imepanda Ligi Kuu Tanzania Bara, zikaja taarifa kwamba kamati ile iliyokuwa inahamasisha Mashujaa kupata ushindi, yani kamati ya kuisaidia Mashujaa kushinda, ilivunjwa na ikasikika kwamba mmekaa pembeni, hamjihusishi tena na Mashujaa. Kitu gani kilikuwa kimetokea?
Kamati ipo bega kwa bega na viongozi wa Mashujaa FC, kamati iko bega kwa bega na kitengo cha habari cha Mashujaa FC kwa kushirikiana katika mambo tofauti tofauti yanayohusika na hamasa. Kwa hiyo niseme tu kwenye mambo ya uendeshaji wa soka mambo mengi yanatokea, yanakuja, yanarudi, lakini tu stick kwenye point kwamba kamati iko pamoja na timu, kamati inafanya kazi bega kwa bega na timu, kamati inapata support na inatoa support kwa viongozi wa Mashujaa FC kwa 100%.
Kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club kwenye mashindano ya FA, Mashujaa walipata ushindi.
Ninyi kama viongozi mnaohamasisha wachezaji kufanya vizuri, ni kitu gani ambacho mlizungumza na wachezaji kuelekea ule mchezo?
Kwanza kabisa wachezaji wenyewe wanatambua kwa nini wako Mashujaa FC na wanatambua kwamba jasho lao kuipigania Mashujaa FC kupata mafanikio ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo sisi kama wahamasishaji kazi yetu ni kutoa hamasa kwao na kuwaambia kwamba wana Kigoma wanawatumaini sana wao na wanaamini kwamba wao ndio wa kulivusha hili jahazi mpaka nchi ya ahadi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa hamasa za maneno wakati mwingine na wakati huo huo viongozi wanashiriki kutoa hamasa kwa ajili ya wachezaji kupitia bonus na mambo mengineyo. Lengo tu ni kuhakikisha wachezaji wetu wanaamka, wanafanya vizuri, wakitambua kwamba wana jukumu kubwa sana, yani wamebeba tumaini la wanakigoma hasa katika upande wa soka. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Tumeshuhudia leo Mashujaa imepoteza mchezo dhidi ya Coastal Union kwa goli 2-1. Mashujaa wakipata goli 1 na Coastal Union wakipata goli 2. Ni kitu gani kwa mtazamo wako wewe na namna ambavyo umekuwa ukikaa na wachezaji kutoka mchezo wa Simba na Mashujaa uliofanyika kwenye uwanja huu huu mpaka kwenye huu mchezo wa leo, kilichokuwa cha tofauti mpaka inafikia hatua Mashujaa wanapoteza mchezo wa leo ni kitu gani?
Nikiri kabisa kwamba mchezo wa mpira wa miguu na matokeo ya kustaajabisha sana, na matokeo ya leo ya kupoteza kwa goli 2-1 ni matokeo ambayo sisi hatukuyatarajia kabisa, kwa sababu tuliamini kwa performance tuliyoiperform dhidi ya Simba Sports Club na kabla ya hapo timu yetu namna ambavyo imeimarika, tuliamini kabisa Coastal Union tutawawini, na ukiangalia kwenye uwanja wakati mchezo ukiendelea tulikuwa bora sana, na naweza nikasema tulikuwa bora dhidi ya Coastal Union kwa umiliki na kwa takwimu zinginezo. Ni mistake tu kadhaa zimejitokeza na kuto kuwa makini kwa safu yetu ya ulinzi na imetugharimu, lakini all in all ni kwamba bado sisi tuna matarajio makubwa sana na Mashujaa FC kwa sababu mchezo tumeuona, japo tumepoteza, lakini tunaamini huku mbeleni timu yetu itakuja kufanya mambo mazuri na makubwa, na inshallah panapo majaliwa tutaendelea kusalia kwenye ligi kuu kwa misimu mingine ijayo. Hiyo hatuna shaka nayo kabisa. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye mchezo kuna matokeo ambayo wakati mwingine yanatukia ni ya kustaajabisha. Hata sisi hatukutaraji kwamba Coastal Union wangeibuka na pointi 3 hapa uwanja wa CCM Lake Tanganyika. Maandalizi ya timu ilikuwa ni kwa ajili ya kushinda hii game. Ndio hivyo imetokea, matokeo yamepinduka. Coastal Union wameibuka vinara wa mchezo, wamechukua pointi 3 na sisi tunawapongeza.
Kwa kumalizia, Mashujaa, namaanisha mashabiki wa Mashujaa wamekuwa hawajitokezi kwa wingi kama ilivyokuwa mwanzoni wakati Mashujaa inaanza kushiriki michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa tathmini ya haraka haraka, unadhani sababu ni kitu gani?
Kwa tathmini ya haraka haraka, wakati mwingine naweza nikasema inawezekana ni utashi na utayari wa washabiki wenyewe kuja kuangalia mechi, kwa sababu ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Simba, washabiki wetu wengi walilalamika kuhusiana na swala zima la kiingilio, kwamba kiingilio kilikuwa kikubwa kiasi kwamba na kulingana na maandalizi ya sikukuu na mambo mengineyo kwamba walishindwa kubalance na kuangalia hali halisi ya kipato, wakashindwa kuja uwanjani. Na kwa usikivu wa viongozi tuliona kwenye hii mechi ya Coastal Union, na tuliwashauri viongozi wa Mashujaa ngazi za juu kwamba tuwachie angalau viingilio ambavyo ni affordable, kwamba washabiki wetu waweze kuja kwa wingi na kushuhudia mchezo. Na viongozi wetu kwa kweli niwapongeze kwa usikivu ambao walikuwa nao, na hatimaye kwenye huu mchezo unaona hata wewe ni shuhuda kwamba kiingilio cha chini kilikuwa shilingi 2000 na kiingilio cha juu kilikuwa ni shilingi 5000. Kwa hiyo tuliamini kwamba kwa viingilio hivyo sasa yale waliokuwa wanasema kwamba angalau kiingilio kilikuwa ni kikubwa, namna ya kumudu ingekuwa ni ngumu, tulijua tutawaona wakiwa wengi, lakini kama unavyoona walikuwepo wengi kwa kiasi chake. Sio vile ambavyo hata sisi kamati ya hamasa au sisi wana Kigoma tulitarajia kwamba wangekuwa wengi zaidi ya hawa tuliokuwemo leo uwanjani. Kwa hiyo ndio maana nasema wakati mwingine ni utashi na utayari wa kuitikia jambo fulani, lakini kama Kama unafahamu, kamati ya hamasa imehamasisha takriban wiki nzima, kuanzia hata kabla mechi ya Simba na baada ya mechi ya Simba tuliendelea kuhamasisha ili wajitokeze kwa wingi, lakini mengine hatuwezi kuwasemea, labda tunaweza tukarudi tena kwa washabiki wetu kusikia changamoto ni nini ili tuweze kujua wapi tuboreshe kwenye hamasa zetu wakati ujao ili watu waweze kujitokeza kwa wingi.
Neno la mwisho la kuambia wana Kigoma kuhusiana na Mashujaa ni lipi?
Kama mwenyekiti wa hamasa mimi naendelea kuwaambia wana Kigoma kwamba kwanza wana Kigoma tumekuwa na bahati sana mwaka huu kupata timu ambayo inacheza kwa ngazi ya ligi kuu kwenye ardhi ya nyumbani. Kitu ambacho wana Kigoma tulikimisi kwa muda mrefu sana. Nimezungumza hapo awali kwamba tulimisi uhondo wa ligi kuu kwa takribani miaka 20 na kwa hiyo sasa huu mwaka kwetu umekuwa ni mwaka wa bahati sana, na tumekuwa na bahati ya kuwa na Mashujaa FC hapa Kigoma. Tulitarajia kwamba wana Kigoma sasa kuja uwanjani kuangalia mechi live ingekuwa ni priority, yani ingekuwa ni kipaumbele chao, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunategemea kuangalia kupitia vituo vya television au kufuatilia kupitia vituo vya radio. Sasa hii bahati tulionao sasa hivi Watanganyika ya kuja kushuhudia, yani unakuja kumuona Simba Lake Tanganyika, unakuja kumuona Yanga Lake Tanganyika, unakuja kumuona Coastal Union Lake Tanganyika na timu zingine za ligi kuu kuziona kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Hiyo ni bahati kubwa ambayo sisi wana Kigoma tunayo. Sehemu zingine hii bahati hawajawahi kuwa nayo. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya kuwepo na Mashujaa FC kuja uwanjani kushuhudia moja kwa moja. Na tunapokuja uwanjani tuna advantage kwamba unakuja uwanjani timu yako ikiwa inacheza, utakuja kama shuhuda, lakini utakuja kama supporter wa Mashujaa FC. Kelele zako, mbinja zako ukiwa hapa uwanjani ni kiongezeo cha nguvu kwa wapambanaji wetu wakiwa wanacheza. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na kuwahamasisha tuendelee kuja kwa wingi uwanjani timu yetu ikiwa inacheza. Kuhusiana na swala la viingilio, viongozi tayari wameshajua hali halisi ya mji wetu na hali ya vipato vya washabiki wa soka wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo naamini wataendelea kulifanyia kazi kama ambavyo leo viingilio vilikuwa vimepoa, na tunaamini na mechi zijazo viingilio vitakuwa katika hali hii. Kwa hiyo ni fursa za wao kujiandaa na kuja kushangilia timu. Lakini kingine ambacho ninapenda kumalizia kabisa, unajua penye umoja pana nguvu, penye mshikamano pana nguvu. Ni wito wangu kwa washabiki wote wa Mashujaa FC, tuunganishe nguvu kwa pamoja, tushirikiane, tushikamane, tusimame pamoja na Mashujaa FC ili kuhakikisha kwamba timu yetu haishuki hapa ilipo na mwishowe inasalia kwenye ligi kuu. Kuna advantage nyingi sana Mashujaa FC ikiendelea kubakia kwenye ligi kuu, Mashujaa FC ikiendelea kubakia kwenye ardhi ya Kigoma. Kuna fursa nyingi ambazo kwa hiki kipindi kifupi tu sisi kama wana Kigoma tumeiona. Tumeona fursa za kibiashara, timu zinapokuja biashara inafanyika. Tunaona namna mji ambavyo huaga uko bize, vyombo vya usafiri, vijana wetu wa bajaji wanafanya kazi, vijana wetu wa bodaboda wanafanya kazi, wenye magari ya kukodisha wanafanya kazi, wenye mahoteli wanafanya kazi, wa mamalishe na biashara ndogo ndogo zinazofanyikaga hata nje ya uwanja, wanakuwa bize kwa shughuli za kujiingizia kipato. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu wana Kigoma, na hii fursa kiukweli hatupaswi kuipoteza, kwa sababu wakati sisi tunayo hapa, kuna wengine maeneo mengine wanaililia hawaipati, na ndio maana unaona watu wanatoka mikoa mingine kuja kutafuta fursa hapa Kigoma timu ikiwa inacheza. Lakini jambo lingine ambalo napenda nizungumze na wana Kigoma kwamba tutumie hizi mechi za Mashujaa FC hapa Lake Tanganyika kama fursa. Tunaona kabisa kwamba kuna kundi la watu wanatoka mikoa tofauti kuja kufanya biashara Kigoma. Kwa nini sisi wa Kigoma hapa hapa tusitumie fursa? Kama wao wanaleta jezi kuuza hapa, kwa nini na sisi siku za mechi tusiwe na jezi zetu nje tumetungika kuuza? Kwa nini tusubiri sisi kununua kwa watu wanaotuletea? Kwa nini sisi tusinunue tukaja na kuuza tukacompete nao katika swala zima la utafutaji wa riziki? Kwa hiyo niwaamshe vijana wenzangu, Kwamba tukiitumia Mashujaa FC kama fursa tunaweza pia vile vile tukafanikiwa kwa njia moja au nyingine. Naweza nikaishia hapo.
Shukrani sana Singso.
Asante sana.
Nafurahi kukutana tena na wewe.
Nashukuru sana.
Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Mashujaa Football Club, Abdul Omar Singso, kutoka uwanja wa Lake Tanganyika, Uba Sports Crew, ambao nyuma ya kamera ni Yusufu Ramadhani Mpuma, mwongozaji wa matangazo Bosco Kabila, tukishirikiana kwa karibu kabisa na Yusufu Nyika na Fadhili Nyika na Haji Ramadhani. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa wa Uba TV.